Yetu kuangazia kupotea kwa Abdul Hakim Sagar, kijana anayeaminika kuchukuliwa na maafisa wa polisi mnamo tarehe 18 mwezi wa 8. Hatimaye familia imetabasamu tena baada ya Sagar kurudi nyumbani.
Media pia nyinyi mmetusaidia sana kuangazia hili jambo, na pia natoa shukrani zangu sana kwa viongozi wangu wawili hawa, Bwana Senator Faki na Mheshimiwa Abdulswamad kwa kujitolea kwa hali na mali kutetea haki zetu za wananchi.
Kulingana na seneta wa Mombasa Mohamed Faki, Sagar aliachiliwa maeneo ya Voi mwendo wa saa 8 usiku.
Abdul Hakim aliachiliwa usiku wa jana kwa juzi kwa mkia jana, yani masaa kama saa 8 usiku walimwacha katika barabara ya Nairobi Mombasa karibu na maeneo ya Voi, na wakampa shilingi 2000 afanye nauli kurudi Mombasa. Kwa kusema kweli, japokuwa tumefurahi kwamba ameachiliwa akiwa mzima, lakini kitendo hicho cha kumwacha usiku wa manane msituni ni kitendo cha kinyama kwa wale ambao walikuwa wamemkamata.
Maswali yaliyokosa majibu ni hatua gani ingechukuliwa baada ya maafisa wa usalama kukosa kufikisha Sagar kotini, kitendo ambacho ni kinyume na katiba na uhuru wa mwananchi.
Japokuwa wamemwachilia, lakini bado kuna maswali ambayo tunataka kuuliza. Jambo la kwanza ni kwa nini walimshika? Kwa nini walimshika? Na kwa nini walivunja sheria ya kumpeleka mahakamani? Kwa sababu sheria, katiba inasema kwamba yeyote anayetuhumiwa kwa makosa yoyote inafaa akamatwe na apelekwe mahakamani kwa muda usiozidi masaa 24. Sasa huyu alimshika tarehe 18.
Tukio hili limeweza kushutumiwa na mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir na kutaka serikali kulinda raia wake.
Kuna katiba na tuko na sheria, na watu tu wanachukuliwa kiholela holela. Mtu anabebwa, baada ya kuweza kubebwa hakuna no communication between you and your family or anything else. Mtu hajui chochote kinachoendelea. Government needs to respect not our wishes by choice, but by our wishes by design, because we are all governed by the constitution of this country, ambayo inampatia kila mmoja haki ambayo kwamba ni sawa na yoyote mwingine.
Aidha, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Haki Afrika Hussein Khalid ameomba waliohusika kumteka Sagar kinyume na sheria kuweza kuchukuliwa hatua.
Kitendo cha disappearance is an outright violation of the constitution. It is a violation of the laws of the land, the Anti-Torture Act, the Penal Code. Hizo zote sheria zimevunjwa wazi kabisa. And we are confident that all the evidence is available, na ikiwa serikali wanataka ushahidi wa kutosha upo ambao unaweza kupelekea waliohusika wachukuliwe hatua za kisheria. And this is our message. We are watching very keenly what the government and in particular the DCI will do moving forward. Every evidence is available. So those responsible must be brought to book. Those responsible lazima wachukuliwe hatua za kisheria. Kenya is not a jungle country. We have laws. You break the law, you must face the law.
Siku moja kabla ulimwengu kuadhimisha siku ya amani kote duniani, serikali imeombwa kudumisha amani na kuwalinda raia wake kupitia katiba. Haya yakijiri, visa dhidi ya utekaji nyara na wakazi kupotea vimeweza kuongezeka. Nikiripotia habari za Boss, jina langu ni Ridwan Juma.